Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa nzito ambayo tuliweza kukusogezea katika siku za karibuni ni kuhusiana na kifo cha baba yake mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Paul Godfrey'Boxer, ambapo baba yake Godfrey Nyang'anya aliweza kufariki katika siku za karibuni, na kwa upande mwingine hili liliweza kuwa pigo kubwa sana kwa mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya soka ya Young Africa, ambapo tuliweza kushuhudia kwa upande mwingine mchezaji huyu aliweza kupata bahati ya kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Yanga kuelekea katika mkoa ule katika mkoa wa Songea kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Yanga dhidi ya KMC. Kwa upande mwingine mchezo huo tuliweza kushuhudia siku ya jana uliweza kuchezeka na Yanga Sports Club wakabahatika kupata ushindi wa bao 2-0. Na kwa upande mwingine baada ya hapo siku ya leo tumeweza kukishuhudia kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kiliweza kutua jijini Dar es Salaam. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuonyeshwa na wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga, benchi la ufundi na viongozi wa Yanga siku ya leo, mara baada tu ya kutua katika mkoa wa Dar es Salaam, kikosi cha timu ya soka ya Yanga kiliweza kufika katika hospitali ya Temeke kwa ajili ya kuuaga mwili wa baba mzazi wa mchezaji Paul Godfrey Nyang'anya. Na kwa upande mwingine watu hao waliweza kuonyesha upendo wa hali ya juu baada ya kumkumbatia Paul Godfrey, kwa sababu ni mchezaji mwenzao, ni viongozi wake, ni watu ambao wanamsimamia kama benchi la ufundi, basi waliweza kumkumbatia na kumfariji mchezaji Paul Godfrey. Ukiangalia kwa makini katika video yetu, basi unamshuhudia hapa Bwana Haji Sunday Manara, Kamila Engineer Hersi Said, Football Senzo Mbata na baadhi ya viongozi wengine wa benchi la ufundi. Bila kusahau tumeweza kushuhudia wachezaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga wote waliweza kulibeba jeneza lenye mwili wa marehemu, yani lenye mwili wa babake Paul Godfrey, na baada ya hapo wakaweza kulitoa na kulipeleka sehemu ambayo lilikuwa likipelekwa. Kwa upande mwingine, hili ni pigo zito sana kwa mchezaji Paul Godfrey, lakini wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga wameweza kuonyesha moyo wa kumfariji katika kipindi kigumu hiki anachokipitia, kwa sababu ukiangalia Paul Godfrey alikuwa akijituma, yote ni kwa sababu ya wazazi wake ili waweze kupata riziki. Na kwa upande mwingine mchezaji Paul Godfrey Nyang'anya alikuwa akicheza kwa mbwembwe na kwa ufanisi mkubwa, huenda alikuwa akipewa ushauri na mzazi wake huyo ambaye aliweza kufariki katika siku za karibuni. Bwana, hili ni pigo zito sana, lakini siku ya leo Yanga Sports Club wameweza kuonyesha kitendo cha kuigwa, kwa sababu wachezaji wote wameweza kufika eneo la msiba ambao mchezaji Paul Godfrey naye pia ni miongoni mwa watu ambao wanahusika sana katika msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Hakika kila nafsi itaonja umauti, kwa maandiko matakatifu yanasema hivyo. Sisi tunaweza tukampenda sana, lakini Mwenyezi Mungu akampenda zaidi yetu. Mtu yoyote ule unaomwona kwako bora muda wowote ule, Mwenyezi Mungu akimpenda, basi wewe kama mwanadamu huna budi kupinga, bali kukubaliana na kusema kwamba kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu amrehemu na ampumzishe marehemu mahali pema peponi. Hakika kila nafsi itaonja umauti, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu mchezaji Paul Godfrey, mchezaji wa klabu ya soka ya Young Africa, kwa kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Kwa upande wetu kitendo ambacho kimeonyeshwa na benchi la ufundi la Yanga Sports Club, bila kusahau wachezaji wenzake, ni kitendo cha kiungwana na tunakipongeza sana. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa upande wako, msiba huu umekugusa vipi? Kisha mpe neno lolote Paul Godfrey kuhusiana na msiba huu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.